Wacha nikupe lineup ya 2027. Mtu mwenye ako na uwezekano ya kuchaguliwa kuwa president wa Kenya kati ya watu wanne, kati ya Kalonzo, Rigathi, Natembeya na Matiang'i. Matiang'i kwanza, mtu mwenye tunaweza tukamweka kando ni Matiang'i. Kwa sababu gani? Matiang'i wakati ile alifanya kazi wakati ya Uhuru, kuna watu wengi waliumia wakati wake sana. Sasa Matiang'i na Wakisii wenyewe wako na kura ngapi? Wakisii ni wachache bwana. Hiyo hapo hivyo Matiang'i wekwe kando. Matiang'i kama ni kupewa kazi atapewa hiyo hiyo ofisi yenyewe alikuwa anafanya. Tukuje namba 2, Kalonzo. Kalonzo, Wakamba wamewahi kuwa deputy mara moja tu ambayo ni Kalonzo. Na Wakamba sio wengi kuliko Wakikuyu na Wabaluya. Tukuje sasa kuna baki hao wawili, Rigathi. Kwa Rigathi, number 1, Rigathi ako na kesi. Number 2, Wakikuyu wametawala muda mrefu. Sasa Rigathi pia tunamweka kando. Mtu mwenye anabaki ni mmoja, huyo ni Natembeya. Sababu ile ambayo inasema Natembeya, Wabaluya ni wengi, Wabaluya wamekuwa vice mara tatu, hata kubali tena mambo ya vice mara ya 4. Alafu Wabaluya tukikuja kuangalia hawana chuki ama uhasama na mtu yoyote. Wao ni watu wako friendly na watu wote, na wakati wote vile walisimama kuwa vice president wamekuwa wanapita. Sasa the best candidate ni Natembeya. Tumpe Natembeya, hiyo kitu itakuwa direct, kwa sababu kama ni kupanga tunaweza kusema hivi: Natembeya president, deputy Kalonzo, aya tuseme Rigathi tumpe kama waziri mkuu, Matiang'i apewe ofisi yake, yeye ako na kazi yake yenyewe anaweza kupambana nayo. Hiyo itakuwapo asubuhi na mapema, na ikipangwa hiyo lineup, hata wale wenye wako serikalini watajua hawa watu wataingia asubuhi na mapema. Sasa Wabaluya muungane, mjue uongozi itakuja kwetu wakipenda wasipopenda. 2027 president ni nani? George Natembeya.